Taarifa fupi ya uzinduzi wa zoezi hili la chanjo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo imeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 kwa kuratibu udhibiti wa magonjwa muhimu ya mifugo ya kipaumbele kwa nchi, ikiwa na lengo la kuinua uchumi wa wafugaji na wananchi wote. Katika kutekeleza hili, serikali kupitia Wizara ya Mifugo imeratibu zoezi la kitaifa la chanjo na utambuzi kwa mifugo kwa njia ya hereni ambalo lilizinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 ya mwezi wa 6 2025 mkoani Simiyu, akiagiza ushiriki wa makundi mbalimbali ya wadau katika utekelezaji wenye tija wa zoezi hili nchi nzima kwa chanjo ya kuku, mbuzi, ng'ombe na utambuzi wa mifugo kwa njia ya hereni za kielektroniki. Halmashauri ya wilaya ya Chunya imepokea jumla ya dozi 200,000 za chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe ambayo tutaenda kuzindua leo hii, lakini vile vile ilipokea dozi 130,000 za chanjo ya kuku ambayo chanjo hiyo inakinga magonjwa ya kideri, mafua ya kuku pamoja na ndui. Vile vile halmashauri ilipokea hereni 50,000 na vitendea kazi vingine vikiwepo jokofu moja kwa maana ya friji, sindano pisi 21, boksi zile za kuhifadhia kama hilo la blue hapo 18, vikompyuta mpakato vidogo viwili, sirinji 18, gambuti pea 12 pamoja na gloves na fedha za uendeshaji wa zoezi hili ili kuweza kutekeleza zoezi hili. Halmashauri ya wilaya ya Chunya inakusudia kuchanja jumla ya ng'ombe wasiopungua 170,000, kuku wasiopungua 125,000 na kuvalisha hereni ng'ombe 200,000. Zoezi la chanjo ya kuku limekwisha anza na jumla ya kuku 126,383 ambayo ni sawa na asilimia 97.2 wamekwisha chanjwa na zoezi inaendelea, liko katika hatua za mwisho. Wananchi wamechanja kuku bila kutozwa gharama yoyote ile, kwa maana chanjo ya kuku ilikuwa ni bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii utazindua zoezi la chanjo ya ng'ombe na utambuzi wa mifugo kwa njia za elektroniki katika kijiji hiki cha Isewe, kata ya Chalangwa, kikiwakilisha vijiji vingine vya wilaya ya Chunya. Katika zoezi hili wafugaji watachangia fedha shilingi 500 kwa kila ng'ombe, ikiwa ni gharama ya chanjo ambazo zitakusanywa kwa mashine za kielektroniki kwa maana ya posi, na utambuzi wa mifugo kwa hereni hautakuwa na malipo, kwa maana hereni zitatolewa bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake mahususi kwa wafugaji wa Tanzania kutoa fedha za chanjo, hereni, vitendea kazi vyote pamoja na kuchangia sehemu ya gharama za uendeshaji wa mazoezi haya ambayo imempunguzia mfugaji gharama za chanjo na utambuzi wa mifugo. Basi mgeni rasmi, naomba nikukaribishe uweze kuongea na wananchi hao, alafu baadaye baada hapo utatusaidia kuzindua zoezi la chanjo.
Wafugaji oye! Kabla ya yote pia niwapongeze kwa kujitokeza kuja kuchanja. Tunapokuwa tunachanja tunakinga magonjwa mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya pia huwa kuna dhana potofu. Watu wanaamini kwamba mifugo ikichanjwa inaweza ikafa na vitu vingine. Ni kitu ambacho hata sisi tumekirithi kutoka kwa wazazi wetu, inakuwa na imani hiyo. Lakini pia nafikiri kila kikuwa kinachanja huwa kuna masharti tunapewa na hawa wataalamu wetu kwamba ng'ombe akichanjwa, mfugo akichanjwa, kunatakiwa kuwe na utaratibu fulani fulani. Kwa hiyo ni vyema tukaufuata huo utaratibu. Lakini madhara ambayo ya kutokuchanja yanakuwa ni makubwa kuliko ya kufanyaje, ya kuchanja. Bahati nzuri mimi nyumbani kulikuwa na ng'ombe zaidi hata 500, lakini kwa sababu ya kutokutii mpaka leo nikikwambia unaweza kukuta wameshabaki ng'ombe wachache sana. Ni kwa sababu tu ya magonjwa yakija. Mnafahamu ikitokea kuna magonjwa mengi mengi tu, ikitokea suna na magonjwa mengine, ng'ombe anaweza kujikuta wamefanyaje, wamepukutika wote. Kwa hiyo ni vyema sana tukachanja mifugo yetu. Lakini jambo jingine, hii uvaaji wa hereni pia kumekuwepo na upotoshaji. Nyewe wafugaji mnafahamu, Kuna kuwepo na watu wanasema ng'ombe akihesabiwa sio atapungua. Hizo ni imani ambazo ni nini? Ni potofu. Tukishaweka zile utambuzi, hata mfugo wako akiibiwa itakuwa ni rahisi sana kufanyaje? Kumtambua. Kwa ni vyema pia tukafahamu umuhimu wa kuvalisha hizi hereni. Na wito wangu wa mwisho, tumekuwa tukipokea wafugaji kutoka sehemu zingine. Ina madhara makubwa sana, sio kwetu sisi serikali, lakini pia kwenu nyinyi. Tunavyokaribisha watu wengi wakaja, kwanza tuna sehemu ya kulisha inafanyaje? Inapungua. Lakini pia wanatuchanganyisha na wakulima hawa ambao wapo. Wale wafugaji wanatoka mbali, wao wanakuja wanachungia kwenye mashamba na vitu vingine, wanaleta uhasama. Kwa hiyo ni vema sisi tukawa mabalozi wazuri wa kutoa taarifa serikalini, hasa kwa watu ambao wanaingia bila kuwa na nini? Na vibali. Na vibali vya watu kuhamia kuwepo labda na ulazima. Si kwamba labda tunakuwa na ubinafsi, hapana. Unajua hata kama ukiwa kwako ni vizuri kwanza ukaangalia bajeti ya chakula, je, inanitosha mimi? Ndio wape na watu wengine. Kwa sisi tuwe wa kwanza kukubali kupokea watu kutoka wapi? Kutoka nje. Labda kama tunaona kweli sehemu ya malisho na sehemu zingine zinapatikana, ndio tufanyeje? Tuwakaribishe. Kwa sababu muda wetu huko umeenda sana. Sasa niko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa chanjo. Na nitamke rasmi kwamba chanjo kwa wilaya ya Chunya imezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Inakuwa kwa ndani kwa huku hivi, yes. Unabana unaachilia. Kwa hapo tayari ng'ombe amesha nanili. Naomba ya kilwa hii. Kwa sababu tayari ni
Ondoka, anatoka. Itamuumiza huyu. Kaa vizuri wewe, itakuumiza hiyo.
unachoma tu.
Ngoja shike. Asanteni sana jamani.
Sasa
Aweje sana. Asante sana.
hapa.